Na chama cha ODM sasa kimekanusha madai kwamba kinafanya mazungumzo na utawala wa Rais William Ruto kuhusu muungano au mpangilio wowote wa kisiasa. Anajiri huku kukiwa na ripoti zinazoonyesha kuwa Rais William Ruto ametengea mrengo wa upinzani nyadhifa tano katika baraza la mawaziri licha ya muungano wa Azimio la Umoja kutofautiana kuhusu uamuzi wa kushirikiana na serikali. Na kama anavyotuarifu Grace Ahati, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna amewaonya wanachama dhidi ya kuteuliwa katika baraza la mawaziri, tangazo ambalo limekanyaga mipango ya ODM ya kujiunga na serikali muungano wa kitaifa inavyopendekezwa.
Huku maandamano yakiendelea nchini baada ya vijana wa kizazi cha Gen Z kupinga wito wa mazungumzo, chama cha ODM sasa kimekanusha madai kwamba kinafanya mazungumzo na serikali kuunda serikali muungano wa kitaifa inayopendekezwa. Haya yanajiri kufuatia ripoti kuwa Rais William Ruto amependekeza nyadhifa tano za baraza la mawaziri kwa mrengo wa Azimio la Umoja licha ya migawanyiko ndani ya muungano huo kuhusu ushirikiano na utawala uliopo. Uvumi huo ulienea baada ya Odinga kuidhinisha hivi majuzi pendekezo la rais la mazungumzo yanayojumuisha sekta mbalimbali nchini kuangazia malalamishi ya Wakenya. Katika taarifa yake Jumanne, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alifafanua kuwa chama hicho hakina mipango yoyote ya kisiasa na utawala wa sasa, kwani kimesalia kujitolea kwa kanuni zake na mapambano yanayoendelea ya Kenya Bora. Sifuna amebainisha kuwa simulizi imebuniwa ili ionekane kama ODM inatamani sana kujiunga na serikali, huku akisisitiza kuwa mwanachama yeyote wa ODM anayetaka kujiunga na baraza la mawaziri la Ruto atakuwa akifanya hivyo bila idhini na uungwaji mkono wa chama. Hapo awali Odinga alikuwa amekaribisha wazo la mazungumzo na kuunda serikali pana, lakini mnamo Jumapili alipiga abautani na kutoa masharti kadhaa aliyotaka yatimizwe kabla ya mazungumzo ya kitaifa kufanyika. Miongoni mwao, fidia ya kila mwathiriwa wa ukatili kutoka kwa polisi, kufutwa kwa kesi zote zinazohusiana na maandamano na kuachiliwa kwa waliotekwa nyara wakishiriki zoezi hilo. Hapo awali Ruto alikuwa amependekeza mazungumzo ya siku 6 kuanzia Julai tarehe 15 ili kuangazia malalamishi yaliyotolewa na vijana. Mpango huo hata hivyo ulifeli kutekelezwa huku kukiwa na sintofahamu kuhusu eneo la mazungumzo na watakaoshiriki. Kwa sasa maandamano ya vijana dhidi ya serikali yanaendelea kushika kasi huku kukiwa na shinikizo la kumtaka rais ajiuzulu. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.